The true boy in the building. Sikize venye alichongea hapa na chenye alichongea pia si kwa ubaya.
Rais akijikwaa au kiongozi akijikwaa, wanaambia ah, umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Umeelewa? No, haitakiwi hivyo. Umeelewa? Sisi ndio tunaipenda nchi yetu, sisi ndio wazalendo. Umeelewa? Sisi ndio tunawapenda Watanzania wenzetu. Nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa kufikisha taarifa vizuri. Sometimes mnatakiwa kuwa hata upande wetu. Wanaotazama hizi habari zenu ni Watanzania ambao wanapitia changamoto nyingi sana, lakini anaweka bando lake, amejibana, anaweka bando, wewe unaenda kuweka habari ya kusifia kila kitu pale, mnawakosea. Sometimes tunatakiwa kuonyesha kiasi gani sisi ni wazalendo, na uzalendo sio kusifia tu. Sometimes kuonyesha mapungufu ni uzalendo zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini, mimi naweza nikawa ni moja kati ya wazalendo namba moja nchi hii. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kusapotiwa sana na Watanzania na serikali pia, kwa sababu huwa nakuwa upande wa kuweka vitu sawa. Unajua, kuna wakati ukisifiwa sana unaweza ukahisi kila kitu kiko sawa, lakini unatakiwa kumkubali hata mtu ambaye anakukumbusha kwamba hapa umekosea. Huyo mtu hutakiwi kumpoteza, kwa sababu anakwambia ni nini unatakiwa kurekebisha, ili siku ukienda kwa wananchi kuna vitu watakuuliza. Ukikumbuka nyimbo zetu sisi, ukikumbuka wanaokukosoa, ukifanyia kazi, utakuwa huna kazi ngumu ya kujibu.
The true boy in the building, Nay wa Mitego pale Tanzania alijitokeza wazi akisema kwamba kuna watu wenye wanamkashifu vibaya, kuna watu wa Tanzania wengine wanamkashifu vibaya, na watu hata wa mablog, wanahabari pia wanamkashifu vibaya, wenye wanamwombea mabaya kwake, lakini the true thing is the guy is talking the reality. The guy anaongea kitu cha maana sana, ni yeye binafsi kumnaifisha, kumfaidisha mwananchi wa kawaida na kumwelimisha baadhi wenye hawapati elimu, lakini huyu jamaa namkubali sana, alichokuwa anakimaanisha, alikuwa anamaanisha kwamba kuna watu baadhi wenye wanatumia uimba, kuna watu baadhi wenye wanatumia vibaya, lakini yeye binafsi anahitaji kuwa maarufu, si kwa ati kuwa maarufu kwa jambo baya, lakini anahitaji kuwa mmoja wa mzalendo. Yeye ni mmoja wa wazalendo, na pia anawapea facts wa Tanzania wakuwe na uzalendo na upendo wa pamoja, si kwa chuki chuki chuki. No, anataka uzalendo kwa pamoja kwa Wakenya wote kwa ujumla wakuwe na uzalendo, lakini si kwa kuongea mabaya kwa mtu fulani. Sawa jamaa, so Tanzania tuishi kwa pamoja jamaa. Welcome. This guy aliongea kitu cha maana sana.